Tume ya IEBC imejitolea kuhakikisha uwazi kwenye utaratibu wa uchaguzi wakati na baada ya uchaguzi huo wa mwezi Agosti. Tume hiyo imesema maajenti wa wawaniaji, wanahabari na waangalizi wa uchaguzi wataruhusiwa kwenye vituo vya kupigia kura, hifadhi na usafirishaji wa karatasi za kura ili kuhakikisha uchaguzi huru, wa haki, ulio na uwazi.
Chama cha wafanyabiashara KEPSA kiliripoti kudidimia kwa uchumi mnamo mwaka 2017 kutokana na kupungua kwa shughuli za kibiashara, hali iliyochangiwa na sintofahamu iliyogubika taifa hili kuhusu matokeo ya uchaguzi. Lakini leo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeondolea hofu kwa kuhakikishia wadau kwamba uchaguzi ujao utakuwa huru, wazi na chini ya usalama, na kwamba mikakati imewekwa kuepusha athari za kiuchumi.
The Commission has prepared for this election more than ever before, and we are committed to ensuring that we have a transparent process. We are going to give Kenyans a free, fair and credible election.
Sekta ya kibinafsi ikiongozwa na chama cha wafanyabiashara KEPSA na Mkenya Daima ilihoji kuwa uchaguzi mkuu mwaka huu ni sharti usheheni amani, hasa wakati huu taifa likijibidisha kujikwamua kutokana na madhara ya tandavu ya COVID-19.
This is particularly exasperated also by the post-COVID pandemic. It has been a period from 2020 where businesses have really suffered. And of course, and we are sort of working towards making it better. And then now we have this global recession. We also have people who are challenged with losing their jobs, inflation, and it's global inflation.
As we look forward to the general elections in the next 33 days and learning from the previous ones, we acknowledge that it is imperative for us all to work together to ensure a peaceful, free, fair and credible election.
Sekta hiyo aidha imesema iko tayari kushirikiana na IEBC kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki. Hayo yamejiri huku tume hiyo ikisema imewasiliana na idara ya upelelezi wa jinai, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, huduma ya taifa ya polisi na idara ya mahakama kwa nia ya kujenga imani ya wananchi kwenye utaratibu mzima wa uchaguzi na kuihakikisha jamii ya wafanyabiashara kwamba udhabiti utadumishwa.
Where we have been assured that we have sufficient police officers to protect Kenyans during this period of elections. I want to assure business people and other Kenyans that they should not worry during election time. Just go vote and go about your what you do.
Tume hiyo iliwahakikishia wadau kwamba teknolojia ya hali ya juu itatumika huku shehena ya kwanza ya makaratasi ya kura yenye alama fiche za kiusalama ikiwasili nchini.